Hapa sisi tumefika, gari imeshaanguka, ni msaada tu kuwatoa watu wanavolia na kuwakusanya kusanya vifaa vyao kuwawekea sehemu ambapo wanapohitaji patahitajika.
Ajali ilitokea saa ngapi?
Ilikuwa saa 3 saa 3, ilikuwa saa 3 au saa 4 kasoro.
Saa 3 usiku. Vifo ambavyo vimetokea
Mimi nishuhudia tu kwa mama mmoja na mwanaume mmoja. Ni dada binti, ni binti mdogo tu ambaye anasema alikuwa anataka temkio shirika aende maskuli, ni wa maskuli, kitu kama maskuli.
ndio amefariki.
Alifariki hapa hapa, tukamtoa ndio wakaenda na polisi. Kisa kwamba ni ajali ilivyokuwa imetokea, tuseme kwa ujumla msaada gari, kwamba gari ingekuwepo karibu nafikiri ingesaidia sana, kwamba hata yule, kwa sababu mwingine yule alikuwa anajikanyaga na bado hajakata roho, kwamba ingekuwepo gari kumtoa pale, kwa sababu tulikuwa tunatafuta namba ya kupiga simu kwamba upatikane msaada kwamba ije gari wapeleke hospitali. Lakini sasa walichukua muda mrefu, muda mrefu mno
Okay, labda unatoa wito gani kwa madereva sasa wanaotumia vyombo vya moto humo mabarabarani?
barabarani. Unajua, ushauri kama ushauri wangu mimi, nitaweza nikatoa ushauri mimi, lakini tofauti na mwingine ambaye anakuwa pembeni. Unajua tunapokuwa kwenye gari, mtaweza mkapanda gari watu 20 au 50, lakini wengine anashangilia, anapiga miuzi kwamba sana dereva, ongeza dereva, mwingine anasema bwana mwendo upunguze. Na hapo hapo alipokuwa na nani, na wengine analalamika, anasemaje, dereva alikuwa na mwendo, tunamwambia mwendo huu, gari toka Ilula inamsumbua, gari ikawa inaonekana kama ina matatizo. Kutoka Tukuyu gari bado ikawa inamsumbua mpaka ikawa inaonekana kwamba gari inamshinda. Lakini tukamwambia punguza mwendo, kwa ndio hivyo.
Kwa madereva tu wawe waangalifu barabarani, mwendo uwe wa kawaida, sio wanakimbiza kimbiza magari.
Hii ajali ulishuhudia au?
Ndo nafika.
Okay.
Ushauri wangu ni tuwe makini tu sisi madereva tunavyoendesha vyombo vya usafiri.
Unaitwa nani?
Rodrick Albert.
Mimi ningependa kuwashauri madereva wawe makini wanapotumia vyombo vya usafiri, mahali ambapo wanaambiwa na maabiria kuwa labda ukiona gari lako lina changamoto, lina tatizo, hebu jaribu kuwasikiliza abiria. Pia hata abiria tumepewa zile namba kwenye gari, ukiona dereva anaambiwa kitu chochote, hebu jaribu kupiga simu, na endapo kama inavyosadikika hapa ninavyotoa ushuhuda kuwa ilipofika Tukuyu dereva aliambiwa kusema gari lipo tatizo, wangejaribu hata kutoa taarifa pale kusema ipo 1 2 3 gari, lakini ndio hivyo, kwa kuwa huwezi jua kusema nini kitatokea mbeleni, kwa unakuwa unaachia. Kwa ndio hivyo, madereva wajaribu kuwa makini katika safari hizi, maana spidi hapo kama inavyoonekana katika ajali inavyoonekana ilikuwa ni mwendo wa spidi, na ukiangalia gari ilivyopata ajali imepatia kwenye kona hiyo hapo. Kwa spidi naona ilivyo kali, kata kona ile mshina, naona ndo akaja hivi ikiingia mpaka huko. Na naona nashukuru nguzo nayo ilimsaidia, huenda tungemkuta huko chini. Kwa hiyo ndio ushauri wangu huo.
Kwa hiyo unaitwa nani?
Naitwa Asifiwe Yona.
Okay, sifiwe yo.
Asante, yani mimi nawashukuru kwanza, ni jambo la kumshukuru sana Mungu kwa sababu hiki kitendo ni Mungu mwenyewe ndio ambaye ametusaidia. Kwa ningependa sana yani dereva wenzangu, kwa sababu mimi ni bodaboda, hapo madereva ambao wanaendesha magari. Kwa kweli humu barabarani tuwage yani waangalifu sana. Mimi nakazia sana kwa jambo la abiria. Najua kuna mtu anaweza akapenda mwendo kasi, mwingine akapenda mwendo slow. Kwa hiyo mwingine akasema punguza, mwingine ongeza. Kwa hiyo ningependa hivi wadereva tuwage waangalifu sana. Tunaumia abiria. Kwa hiyo ningeshauri kwa kitu kimoja kwamba ukiona gari lina matatizo usipende kuforce kitu. Pengine wangewasikiliza abiria kisingetokea hiki kitu. Kwa hiyo ndio ushauri wangu.
Unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Isaac Yansi.
Ni mkazi wa wapi?
Utengano.
Okay. Una ushauri gani juu ya ajali zinazotokea mara kwa mara mabarabarani na madereva wafanye nini ili kuepuka ajali?
Inakuwa ni bahati mbaya tu. Ina nini hapo? Ni bahati mbaya zinakuwa zimetokea. Barabara ni na mambo, ina changamoto nyingi.
Ushauri wangu ni kwamba madereva tuwe makini na utumiaji wa barabara. Unapofika mahala kwenye kona inabidi uende taratibu ili yani kuepusha ajali.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Steven Isaac Mwambola.
Madereva
Anza kwa jina.
waache kwenda mwendo kasi, kwa sababu inaonekana kama hii ajali ni uzembe wa dereva, mwendo kasi, amezidisha sana spidi. Kwa hiyo tunawashauri madereva wawe makini sana, wawe makini na waangalie hizi ajali mara kwa mara zinatokea, hasa kwenye hizi kona, mara kwa mara sana zinatokea.
Na hii ajali hapa sio mara moja wala sio mara mbili. Nasikia kama mara tatu mara nne kontena ilidondoka hapa. Shida ni kona, unapoona kwenye kona upunguze speed. Ni hiyo.
Okay, unaitwa nani wewe?
Naitwa Mchungaji Yese.
Mchungaji wa kanisa gani?
Yese. Kanisa la Tanzania Assemblies of God.
Wa
Kwa jina langu naitwa Wedi Mwasaga. Hii kona mtu akawa ametoka kule na spidi zaidi ya 100 na mvua ikiwa imenyesha barabara imelowana hapo, ukiweka mguu katikati lazima gari kutoe. Ni gari nyingi sana zimesha kuingia hapa.
Kwa hiyo unashauri nini sasa?
Ni kuwa makini tu madereva, kuwa makini. Kwanza serikali iweke vibao hapa. Iweke vibao vya kutambulisha kwamba huku mbele kuna kona. Na ukianza kuangalia kutoka kule juu unapokuja huku hakuna kibao chochote ambacho kinaonyesha kwamba hapa kuna kona. Kwa serikali hapa wajitahidi waweke vibao. Nimekulia hapa, nimezaliwa hapa, hakuna kipindi ambacho nimeona serikali imeweka kibao chochote cha ishara eneo hili hapa.
Ushauri wangu nadhani madereva wawe waangalifu kwenye kazi yao. Ukiona breki hazishiki wanaangalia mara kwa mara na kupeleka gari gereji mara kwa mara ili kuokoa abiria. Kuna ajali nyingi zinatokea kwa sababu madereva wengine sio yaani hawako makini.
Mwegonile.
Ugonie baba.
Poleni. Hebu sasa mama, nataka usikimbie.
Asante baba.
Kaa hapa, nataka useme kitu, masikitiko yako. Madereva wafanye nini juu ya ajali zinazotokea mara kwa mara mabarabarani?
Ndisi bale tumenye twebakanga lukwelewa. Tukamanya na simo.
Ukamanya na simu.
Na simo.
Sema nini kifanyike? Watoto wanapoteza maisha, vijana wanapoteza.
Ndisi Kyela ndisi juma rafyale tusume amaombi. Tusume amaombi tukulila abana bali mumbwani tukamanya nukuti pamwalimo pamwatie fiki. Tukupilika ulu tata.
Kwa kweli ni ajali imetokea kwa bahati mbaya, na hakuna mtu anayetarajia kwamba ajali itatokea, lakini imetupata, basi tunamwachia Mungu.
Majina yako?
Jina langu mimi naitwa Mwalimu Mwakyusa, Office Mwakyusa.
Jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia dereva wa basi la kampuni ya Kyela Express ajulikanaye kwa jina la Dennis Lamek mwenye miaka 48 aliyekuwa anaendesha gari namba T 756 DEF. Hii ni Scania bus, baada ya kusababisha ajali iliyopelekea kifo cha mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Aida Iponja mwenye miaka 42 mkazi wa Masukulu. Ni kwamba mnamo tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka huu majira ya saa 4:20 usiku huko katika kijiji cha Kimbila kilichopo kata ya Mpuguso tarafa ya Pakati wilaya ya Rungwe mkoa wa Mbeya katika barabara ya Tukuyu kwenda Kyela, gari hilo basi la abiria mali ya kampuni ya Kyela Express iliyokuwa likitokea Dar es Salaam kuelekea Kyela iliacha njia na kupinduka na kusababisha kifo kwa abiria mmoja, lakini sambamba na hilo ilisababisha majeruhi kwa abiria wanne. Waliojeruhiwa katika ajali hiyo ni pamoja na Salome Shimita mwenye miaka 43 mkazi wa Kyela, Sabina Joseph miaka 19 mkazi wa Kyela, Talampe Kanyenye miaka 41 mkazi wa Kyela, Pasco Merimeri miaka 36 mkazi wa jijini Mbeya. Majeruhi wanaendelea na matibabu katika hospitali ya Makandana iliyoko wilayani Rungwe. Chanzo cha ajali hii ni mwendokasi wa basi hilo, lakini sambamba na hilo pia ukungu na utelezi wa barabara hiyo. Mvua iliyokuwa inaendelea kunyesha ilikuwa inamtaka dereva huyu aendeshe kwa tahadhari kwenye eneo lile lenye kona kali, lakini matokeo yake gari ile ilimshinda ikamvuta upande wa kulia wa barabara na kusababisha kuoverturn na pia kuharibika kwenye bodi ya gari hilo. Mwili wa marehemu Aida Iponja umehifadhiwa kwenye hospitali ya wilaya ya Rungwe. Upelelezi wa shauri hili bado unaendelea na dereva huyu shahidi utakapokamilika atafikishwa mahakamani.